Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni ripota wako nguvu Machupa TZA kutokea wilayani Ulanga mkoani Morogoro. Mbunge wa jimbo la Ulanga Salim Hasham Alaudin maarufu kama Salim Almasi amegawa vifaa vya michezo vyenye thamani ya takriban milioni 50 katika jimbo zima la Ulanga. Lengo kubwa ni kuelekea ligi ya mbunge ambayo ameianzisha ambayo itashirikisha timu 216 hadi sasa.
Tumeamua kuanzisha ligi ya mbunge ambayo inaitwa Salim Almasi Cup mwaka 2020-2021. Dhumuni kubwa kabisa la kuanzisha hii michezo ni kwa ajili ya kuinua vipaji, lakini pia vijana waweze kupata ajira, lakini pia michezo ni afya. Na nimejitahidi sana kuhamasisha michezo kwa sababu tumeshapata mpaka sasa hivi timu 216 jimbo zima, na kila timu imepata jezi pamoja na mpira kwa ajili ya kujiandaa na michezo. Lakini pia nimejipanga kwa sababu pia tuna uhaba mkubwa sana wa marefari. Kwa hiyo nimeongea na TFF, tutaleta mtaalamu mmoja kwa ajili ya kuwafanyia training ili kila mmoja sasa aweze kupata certificate ili aweze kuwa na yeye atakuwa amepata ajira, lakini wilaya yetu ya Ulanga itakuwa imepata marefari wengi, waamuzi wa michezo watakuwa wengi zaidi, ili tuweze, kwa sababu lengo letu ni kuinua michezo kwa ujumla. Na hizo timu 216 ni pamoja na timu za netball. Kwa hiyo ligi hii itahusisha mchezo wa football pamoja na netball. Na lengo letu baada ya mwaka mmoja na wenyewe tutaongeza michezo mingine kama riadha, basketball na michezo mingine. Kwa hiyo lengo kubwa kabisa ni kuinua vipaji, kuwafanya watu wawe na afya, lakini pia watu wapate ajira. Vifaa ambavyo nimeamua kuvigawa ni zaidi ya milioni 50, lakini lengo kubwa kabisa ni kwa ajili ya kuhamasisha michezo kwa wilaya ya Ulanga. Lakini nimeona kwa sababu kipindi nafanya kampeni, kilio kikubwa sana cha vijana walikuwa wanalilia sana kuhusu michezo. Kwa hiyo nikasema yani sikuchelewa, nikasema yani hii kiangazi ni lazima nianzishe michezo ili watu wapate burudani, wapate kuinua vipaji vyao, lakini pia wapate ajira kwa ujumla.
Ndani ya jimbo la Ulanga tulikaa takriban miaka 6 hapakuwa na ligi ya mbunge, lakini kwa mbunge huyu ambaye amechaguliwa na wananchi amekuja kwa kasi kubwa kwenye michezo. Nadhani mmeona vifaa ambavyo tumevigawa na mbunge, vifaa ambavyo amevigawa kwa kila timu. Timu zote 216 tumezipa jezi seti moja na mpira mmoja, na kwa upande wa netball pia tumetoa jezi seti moja na mpira mmoja. Mfumo wa ligi ya Mheshimiwa mbunge Salim Almasi tunaanzia kwenye kata. Kwa nini tunacheza ligi kwenye kata? Tunacheza ligi kwenye kata kwa sababu vipaji viko chini ngazi ya kata. Kwa hiyo tutachukua mabingwa wawili kwa kila kata wanapanda, kwa maana kata ya Mahenge mjini tuna kata 5. Tukishakuwa tarafa ya Mahenge mjini tukiwa tuna kata 5 tunakuwa na timu 10. Zile timu 10 tunachukua timu mbili mbili kwenye kila kata, wanakuja kwenye ngazi ya tarafa. Ngazi ya tarafa tunacheza robo finali, tunatoa timu mbili zinabaki 8. Hiyo 8 tukishacheza robo finali tunakwenda kwenye hatua ya 16 bora ya jimbo. Baada hapo tunakwenda kwenye robo finali ya wilaya, nusu finali ya wilaya, na tunacheza na finali. Labda mimi niseme tu la kumalizia, hamasa imekuwa kubwa sana kwenye ligi ya Mheshimiwa mbunge Salim Almasi, kwa maana wananchi 90% wananchi wa jimbo la Ulanga ni wapenzi wa michezo. Kwa hiyo watu wana hamu kubwa, na hata hivi tunavyozungumza watu wanatamani leo kesho ligi ianze, lakini kwa sababu bado tunaendelea kusambaza vifaa vya michezo kwenye timu, nadhani mpaka tarehe 20, 25 tutakuwa tumeshaanza ligi kubwa ya Mheshimiwa mbunge Salim Almasi.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com.